Kama Kibu Denis anawavimbia sasa hivi nasikia anataka aondoke Simba.
Amesha saini tayari.
Ah, ulisikia wapi?
Miaka miwili kasaini.
Mnadanganya.
Kasaini miaka miwili. Tunamtaka sana kwenye ligi yetu. Yule mpambanaji, hata kama na magoli mengi kama unavyosema, lakini makocha anavyompa nafasi sio machizi wale. Wanajua kabisa huyu ana nguvu, tough, anapambana, anajua anachokifanya. Kibu Denis nilisema huyu na bado yupo sana Simba. Kama semaji yangu Kafu alivyosema, hayupo mtu wa kumsajili Kibu Denis kwa sasa hivi.
Kwani si ni pesa milioni tu hizo mia ngapi?
Mimi nakwambia hayupo. Sisi Simba sisi tutake mpaka uongozi wa Simba waseme sasa sisi tumemchoka Kibu Denis, chukueni. Ndio hivyo.
Sasa mnakuwaje na mchezaji ambaye hata hafungi wakati anacheza nafasi ya kufunga?
Anafanya kazi ngapi? Kibu Denis ana uwezo wa kuzuia mabeki hata watatu. Anaweza kuwagadi na wote wana akiwakea tu mwili wenyewe anaondoka na mpira, anaweza kuacha. Nani mwingine ana mwenye uwezo? Kwa hiyo Kibu Denis lile, yani kwanza sisi wa Simba tunatakiwa tumtumie vizuri. Hatupaswi kumwacha. Tuende naye hivyo tu, aongezewe tu mshahara.
Freddy funga funga.
Apewe muda.
Apewe muda.
Apewe muda.
Na kina Paul Mali Jobe.
Ah, Jobe hapana.
Aondoke.
Ah, Jobe bwana, Jobe namshukuru.
Kwa nini sasa wakati mnasema anapambana?
Anapambana lakini sasa ana mikimbio ambayo haina faida.
Ah, si mpambanaji.
Tumempa nafasi kweli.
Alisababisha goli kwenye mechi ya kwanza.
Ilikuwa chaguo langu kweli kabla ya Fred. Lakini sasa naona mikimbio anafanya mikimbio ni mingi ambayo haileti matunda.
Kwa nini msimpe muda na yeye?
Hamna. Tunaomba usajili mkubwa ufanyike kwa Jobe. Usajili mkubwa ufanyike kwa mabeki.
Mabeki.
Kwa mabeki huko. Huyu nani naye tunamshukuru.
Si mna kazi na Inonga.
Huyu nani tunamshukuru. Huyu Inonga kuna tetesi kwamba anaondoka. Kuna asilimia kubwa za kuondoka kama unavyosikia. Kwa hiyo kama ataondoka, mimi nitashukuru zaidi aondoke akafanyika. Ametufanyia kazi kubwa, kwa hiyo tunamshukuru. Kama ataondoka kweli aondoke. Wa viongozi hata wasimng'ang'anie. Watuletee beki mwingine ambaye atakuja kufanya kazi kama alivyokuwa Inonga mara ya kwanza.
Kweli.
Sababu sasa hizi Inonga, unajua Inonga sio amefikia tu amekuaje sasa hivi. Lakini kwa hiyo mimi nasemaje, kama kweli anauzwa, auzwe, wasimng'ang'anie. Kama bado yupo basi awe serious kweli kuitumikia Simba. Sisi tunahitaji mafanikio. Tumeshadondoka nusu finali, tumeshakosa ubingwa huu mara ya tatu mfululizo. Nafikiri sisi shida yetu nini?
Sasa ukiangalia wachezaji ambao wewe binafsi, sikia Kinyago nikuulize, mbona ogopa maswali Kinyago?
Mimi nakwambiaje ndugu mwanahabari? Sawa.
Ukiambiwa nitajie wachezaji kama 6 au 7 ambao hawataki kukaa Simba msimu unaokuja, unaweza kutaja wachezaji gani?
Mimi nakwambiaje? Nimesikia swali lako. Mimi sitaki wachezaji 6 au 7 waachwe. Na sitaki Simba wasajili kutokana na wasajili kama msimu uliisha, wasajili kutokana na kumwangalia fulani kasajili vipi na mimi mwenzangu anashusha saa 6, mimi nishushe saa ngapi?
Sasa kuna wachezaji hawaelewi Kinyago.
Mimi nataka waache, kama wanaachwa wachezaji Simba wasizidi wachezaji watatu.
Kama nani yani?
Nakwambiaje kwenye ulinzi?
Wewe huoni lakini.
Mimi nakwambiaje kama Inonga ataondoka basi tuletewe mbadala wa Inonga akianzana mzidi ile Inonga kwenye ulinzi. Na huyu nani Mtanzania wetu naye tunamshukuru.
Nani huyo?
Beki wetu.
Sio hapo wengi.
Beki wetu wa Simba sio Zimbwe.
Zimbwe. Nani sasa?
Beki kabisa, beki.
Hussein Kazi.
Si huyu Msukuma na wewe ndugu yangu mjui Msukuma.
Shomari Kapombe.
Msukuma. Tuna Wasukuma ngapi pale?
Ah, Kennedy Juma.
Ndio huyo Msukuma sasa. Hakuna Msukuma mwingine.
Kwa hao wawili ndio huwataki.
Yaani Kennedy Juma tunamshukuru. Tumwache, tusajili mchezaji mwingine beki ambaye atakuwa hana makosa. Kwenye makosa yapo, kwenye mpira makosa yapo, lakini makosa ya Kennedy Juma yamezidi. Yaani kosa kwa kosa yanajirudia. Kwa hiyo tunamshukuru, ametusaidia sana, inapofikia tumshukuru. Na huyu Inonga kama ataondoka tunamshukuru aondoke, watuletee vyuma. Na kwenye mshambuliaji mimi nataka kama yani kwenye ushambuliaji huyu nani Fred abaki.
Ushambuliaji.
Fred bado anaonekana kila anapozidi kupewa nafasi anazidi kufanya vizuri na atafanya vizuri na atafunga zaidi ya hapo. Ila Jobe tumshukuru, na kama na huyu yani kama nilivyokuambia mabeki, mimi nataka tukisajili hata watu watatu tu wazuri, wa hela kubwa, hela nyingi, sio kuchungulia hela.
Kwa Saido aongezee mkataba.
Hapana, Saido. Saido asiongezee mkataba.
Chama.
Mwamba Lusaka tunamhitaji.
Bado.
Aache masiala masiala.
Hamjamchoka.
Tunamhitaji ila aongezewe mtu.
Sadio Kanute
Yupo sana.
na Ngoma.
Wao wote wapo sana hao. Mimi nakwambia hatutaki sisi, yupo.
Nixon.
Huyu saizi ndo ameshaamka sasa. Yule karudi.
Nasikia anaachwa.
Haachwi story hizo, yule haachwi.
Kwa hiyo hao hao tu ndio inabidi waondoke.
Mimi nakwambia tunataka wachezaji watatu tu waingie. Washambuliaji, mshambuliaji ambaye anaongezeka mmoja tu. Chama aongezewe mtu, yeye abaki aboreshe mkataba wake, aongezewe mtu na walinzi huku basi.
Sio tunasajili wachezaji 7 tunafukuza watu 7.
Watakao mkaba nani Pacome na Azizi.
Mimi nakwambia tukiletea watu watatu washambuliaji na mabeki wazuri, Simba hii msimu ujao sisi wote tutakuwa sio, hatutategemea hamasa.
Si mtakuwa mna
Kila mtu atakuwa akisikia Simba iko wapi leo ameenda.
si mtarudi kusingizia GSM kawekeza vilabu 6 Kinyago.
Hapana, mimi nakwambiaje? Na msimu ujao hatutaki GSM, yani tunataka GSM a focus na Yanga yake basi. Hatutaki tena, yani tena TFF kweli TFF wafike hatua nao waangalie, waweke sawa mizani.
Hata hivyo ipo na Yanga.
Yani TFF hilo ndo la kwanza walishughulikie. Yani kuacha mambo mengine, mdhamini aachie hizi timu nyingine zote. Watu wenye hela wapo. Watu wenye hela wapo.
Hawapo ndio maana hawajajitokeza.
Mimi nakwambia watu wenye hela wapo. Hii janja janja sisi tumezichoka mashabiki.
Kwa Kinyago
Tunataka GSM abaki na Yanga yake tu, Mo abaki na Simba yake tu, Azam abaki na Azam tu. Basi janja janja hazitutaki, tumezichoka. Tunataka kila mwekezaji awekeze pale kwenye hizi timu.
kwa ndo zinawanyima ubingwa.
Ndio hizo zinanyima ubingwa. Hapo mimi nakwambiaje, tutaona football yenyewe. Kwa sababu kila mtu aliyowekeza atataka kusajili wachezaji wazuri, ataweka hela kwenye timu yake, kutakuwa kuna mashindano.
Kama Yanga anavyosajili. Sasa Yanga anasajili vizuri.
Chana naye huyo.
Anachukua wachezaji wenu ambao mnawataka.
Sawa, kasajili vizuri, sawa kasajili vizuri, yote kwa yote. Msimu huu umeisha, tumekubali kwa mara nyingine, na saizi nadhani sisi ndo tumewapa tiketi ya Yanga juzi kutangaza ubingwa pale jana.
Simeshindwa kule Ruangwa.
Sisi ndo tumewapa tiketi ya Yanga. Na maana kule tungefanya vizuri wangeenda kutangazia Dodoma, si ndio hivyo?
Pagea.
Kwa hiyo sisi makosa yetu ndo tumewaruhusu Yanga kutangaza ubingwa pale.
Hao wanasema ndo ubovu wenu Kinyago. Sisi mmeshindwa kuwasogeza huko mbele mbele.
Yaani mimi nakwambia ndo shida hiyo. Yote yote tusha.
Kwa Kinyago baada ya kutangaza Yanga ubingwa hata jezi uvai.
Jezi navaa we. Hapa nipo kwenye kazi nyingine. Si unajua tena ni utafutaji.
Lezi Kinyago naogopa wewe.
Mimi jezi na jezi pale kwa sababu mimi na jezi.
Sasa wewe sinabidi uvae jezi muda wote Kinyago na wewe.
Mimi navaa jezi sana sana. Lakini sasa mwisho wa siku mtu anaweza kujua una, mtu mwingine anaweza kujua una jezi, una nguo nyingine.
Umechoka. Umechoka Kinyago.
Hapana, mimi sijachoka.
Sasa jezi ya Simba kuna nyeupe, kuna nyekundu, tatu na blue.
Siwezi kuchoka. Mimi zote ninazo. Zote ninazo. Tena sasa blue hizo ziko tatu.
Sasa kwa nini usivae moja wapo? Sasa kwa nini usivae moja wapo?
Nimebadilisha tu siku moja moja.
Umechoka.
Kesho kiniona nipo kwenye hamna.
Aibu.
Wewe mimi siwezi siku moja.
Kwa hiyo wamekualika kwenye sherehe zao.
Hawezi kunialika na mimi sitaki mwaliko wao.
Hutaki mwaliko wa Yanga?
Sitaki mwaliko wao. Tena sitaki kabisa.
Nyinyi si watani wa jadi lakini.
Tena na semaji wao alivyokuwa amenikereketa kwanza na hasira naye.
Amekufanyaje tena Kinyago?
Sare yangu ya Simba ile imenyooka ya suti, hapo ananiambia eti sijui ni sare ya kuuzia gesi.
Ndio kakwambia hivyo?
Hey, semaji wa Yanga kanambia hivyo.
Lini Kinyago kasema?
Kanambia hii nguo yako wewe wenzetu unauza jezi, unauza gesi wapi? Yaani sare yangu ile suti ambayo suti ya 350,000 mimi ndo ananiambia eti ya kuuzia gesi.
Lini kakwambia? Lini alikwambia hivyo Kinyago?
Wauza gesi toka lini wakavaa sare ya gharama hivyo? Suti ya 350,000 mtu anamwambia eti nguo ya kuuzia jezi. Kweli ya kuuzia gesi.
Kwani ilikuwa na rangi gani?
We mwache.
Alikuwa anakutania bana.
Sio utani, utani huo utani wa nguoni.
Si utani wa jadi huo.
Utani wa nguoni huo.
Kwa hiyo Kinyago, msimu ujao mnalitaka kombe au ndo yale yale tu?
Mimi nakwambiaje, na tunahitaji kujua viongozi wetu wamejipangaje msimu ujao. Tunahitaji kujua tajiri Mo Dewji amejipangaje.
Au bado mnataka, au mnataka bado Mangungu aondoke Simba?
Mimi nasemaje? Tunahitaji kujua viongozi wamejipangaje msimu ujao, na sisi mashabiki tuendelee kujipanga kwa msimu ujao. Tunahitaji maandalizi mapema makubwa, sio maandalizi ya kuja kufanya dakika za salama. Tunakuja kufanya maandalizi. Tunahitaji maandalizi mapema. Viongozi wetu wekeni hela, tuache janja janja, tuweke hela, tufocus na Simba yetu, Simba yetu iende mbele. Msimu ujao tunataka tuchukue ubingwa. Toka ubingwa umepanda, toka ubingwa huu umepanda thamani hadi leo sio hatujachukua ujue.
Na NBC hamjachukua kweli?
Toka ubingwa umepanda thamani hatujachukua. Hii ni tatizo, viongozi inabidi wajue. Kwa hiyo inabidi watuheshimishe. Msimu ujao Yanga ashike hata nafasi ya 5. Mimi nakwambia nimemaliza. Msimu ujao Yanga ashike nafasi ya 5.
Kinyago watakukimbiza ujue.
Mimi nakwambia kazi wanayo. Uongozi wangu wasituangushe, viongozi msituangushe. Taji moja kama unaipenda Simba kweli wekeza, acha janja janja, wekeza.
Mo Dewji try again Mangungu.
Mimi nasema kwa tajiri Mo Dewji, kama unaipenda Simba kweli haikutia hasara au unasema inakutia hasara. Kama unakutia hasara iache. Kama unaipenda kweli kweli iwekeza. Tunahitaji uwanja wetu kwanza nao. Tunahitaji Simba inawili.
Kwa hiyo mnataka makombe, mnataka uwanja Kinyago.
Tunataka vyote.
Mbona mueleweki?
Sasa hivi tunateseka sana kwenye uwanja. Sisi tunachezeshewa Azam kule.
Sasa uwanja mzuri ule nani?
Sisi kule nako, yani sisi bango kuna ndio maana nakwambiaje? Kama wanasema uwanja nani unatengenezwa, sio ndio hivyo? Wa Uhuru, uwanja wetu wa Mkapa unatengenezwa. Kama unatengenezwa, kwa nini usiache ukatengenezwa moja kwa moja? Mbona Azam mechi yake kaileta hapo?
Sasa ule si uwanja wa serikali, ule sio wa Simba.
Sasa kama ndo sasa nasemaje? Sasa ndo wa serikali sasa. Haya, tunaomba sisi bado ndo tulikuwa uwanja wetu wa nyumbani.
Ule wa Azam wa kwake.
Ule mnatumia na watani zenu nyewe wote.
Sasa nakwambiaje? Wamesema unatengenezwa, tungeacha utengenezwe. Tusiingize tena mechi pale. Lakini leo unatengenezwa mara sijui kule mechi hizi kuna janja janja hizo. Zote sisi tunaona janja janja ni vigisu vya hapa na pale. Kwa hiyo mimi nasema kama Kinyago Tabata, tajiri Mo Dewji wekeza kwenye Simba, Simba isimame. Biashara zako ziende, nembo ya Yanga, nembo yako ya biashara isimame ili kutangazika.
Na Yanga wewe unaipenda Yanga Kinyago.
Hapana, Yanga naichukia sana.
Sema Yanga.
Sitaki hata kusikia. Kwanza ndani nyumbani kwangu mimi sina hata kitu chochote chenye rangi ya Yanga.
Ila kuna mwanao mshabiki wa Yanga.
Mwanangu anaitwa Hawa binti Juma. Anaipenda Simba yule mpaka anaumwa. Kwanza atakiwa shuleni anauliza, baba vipi Simba anacheza lini? Walimu wenyewe wanamwambia Simba anacheza siku fulani. Anaipenda Simba sana.
Acha basi.
Mimi Yanga si mimi nimelishishwa Simba yangu na wazazi wangu.
Mbona unampeleka kubovu atazeeka mapema.
Kwa hiyo na mtu wangu Simba alialia. Viongozi wetu wekezeni, acheni janja janja.
Ufanye kosa.
Tunahitaji Simba ya iwe iwake. Yaani msimu ujao tunataka sisi mapema kabisa malengo yetu yamekaa sawa, na tukianza game tuanze kweli kweli. Tusianze kwa kusuasua.
Haya, kila la heri bana Kinyago.
Nashukuru sana.